Msikilizaji wa redio yako uipendayo, wakati huu tena Mungu ametujalia tupate kukutana katika kipindi kingine ambacho kimetimiza siku 5 za safari yetu toka ikulu ya kifalme huko Babeli hadi kisanga chetu Patmo. Mungu asifiwe kwa sababu hajatuachilia na anaendelea kukupatia uhai na afya, jina lake lisifiwe. Kumbuka ya kwamba jana tumekutana katika somo ambalo lilikuwa linasema juu ya ndoto ambayo Mungu amejidhihirisha kwayo kwa mfalme mshenzi Nebukadreza. Mungu alidhihirisha mpango wake mkubwa kupitia ndoto hiyo, na tuliona ya kwamba ndoto hii wale wenye hekima wa Babeli walishindwa kuijua kwa sababu ilimpotea mfalme. Mfalme mwenyewe akajua aliota ndoto, lakini hakujua namna gani ndoto hiyo ilipotea. Lakini Danieli mtumishi wa Mungu aliyemwamini Mungu na kumtegemea Mungu akamuonyesha ndoto yenyewe na tafsiri yake. Na jana tuliona namna gani Danieli amempasha mfalme ndoto yenyewe, lakini akamwambia kwamba ataihubiri na tafsiri yake. Na hiyo tafsiri ni ile ambayo tunataka kuiona leo pamoja nawe katika safari yetu hii ambayo tunaendelea nayo kwa siku ya leo. Kabla ya kuendelea na kuona matafsiri ambayo mfalme alipata kutoka kwa nabii Danieli, usisahau ya kwamba unakuwa pamoja na mtumishi wako Msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista Ulimwenguni, unapoendelea pamoja naye katika safari hii ya matumaini. Basi kabla ya kuendelea tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako lisifiwe. Wewe ambaye haujawahi kuwaacha watu bila kuwajulisha nini iliyo mapenzi yako, tunakushukuru kwa kujifunua tena kwetu kupitia vitabu hivi, na tunakuomba kama vile ulivyomjalia Danieli, nasi utujalie kujua wakati wetu, na utujalie kujua tunafikia wapi, na wakati ambapo tutafahamu tupate kulishika neno lako, tuonekane miongoni mwa wale watakao kulaki utakapokuja katika ufalme wako. Tunaomba utujalie tena kwa fundisho hili la 5 linaloendana na tafsiri ya ndoto ambayo Danieli aliitoa kwa mfalme. Basi utushiriki na kutuongoza katika jina la Kristo tunaomba hivi, amina. Tulikuwa tumeishia kwenye shairi ya 36 au 36 ya kitabu cha Danieli sura ya 2, ambayo ilikuwa inasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Sasa tunaanzia kwa shairi hilo hilo hadi shairi ya 38 au 38. Nayo inasema, wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako. Naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu. Aha. Danieli anaanza na matafsiri. Sanamu ambayo mfalme aliiona, Danieli alikuwa amemuonyesha ya kwamba ilikuwa na kichwa cha dhahabu, ilikuwa na kifua na mikono ya fedha, ilikuwa na kiuno cha shaba, na pia miguu yake ilikuwa ni chuma, na nyayo za miguu yake ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Sasa ilibidi mfalme asubiri matafsiri yatakayotokea hapo yatakuwa nini. Mfalme huyu Nebukadneza alijitukuza sana moyoni mwake aliposikia ya kuwa ufalme wake ulijulikana kama ufalme wa wafalme zingine zote duniani, anapoitwa yeye mwenyewe mfalme wa wafalme. Tena alifurahi aliposikia kwamba ufalme wake unawakilishwa na kichwa cha dhahabu. Lakini Danieli alimkumbusha haraka ya kuwa utajiri huo wote na mamlaka na heshima anavyovifurahia hakuvipata kwa nguvu zake mwenyewe wala kwa kushinda vita kwake, bali alipewa na mfalme mkuu kuliko yeye mwenyewe, yaani Mungu wa mbinguni. Hilo ndilo lilikuwa kusudi la Danieli kumjulisha hayo, na ndiyo maana anasema Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu. Yaani usifikiri ya kwamba umevipata kwa uwezo wako mwenyewe. Na hii Ni jambo la kwanza la kumfundisha Nebukadreza ambalo lilifanya kwamba Mungu aweze kumtolea ndoto hii. Na Mungu anapoonyesha ufalme huu wa kwanza, ufalme wa Babeli ambao utakaotawala, ambao ulionekana huko na nguvu, unaitwa ufalme wa wafalme. Kwa nini Mungu ametumia neno hili ufalme, amemuita Nebukadneza mfalme wa wafalme? Ufalme wa Babeli ulianzishwa na Nimrodi kwa kumuasi Mungu. Mkumbuke kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 hadi 10, pale wakati ambapo anatuambia Nimrodi ndiye aliyeanzisha ufalme wa Babeli, na ule ufalme ndio uliofikia hatua ya kumuasi Mungu. Mkikumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 11 wakati ambapo walipojenga mnara. Uwezo wa ufalme huu ulijieneza hadi wakati wa Nebukadreza, hadi kuja kwa ufalme tajiri na utukufu na wenye utukufu ulimwenguni. Nebukadreza alijenga mji mkuu ambao ulikuwa maridadi na wa ajabu kuliko miji yote ya wakati huo, na aliupamba kwa matengenezo makubwa yasiyo ya kawaida, hadi wakati ambapo falme zingine zilianza kutokea. Hakuna ufalme uliokuwa na fahari kama ufalme ule wa Babeli. Sijue kama unanielewa vizuri msikilizaji wangu. Mji huu Babeli, Nebukadreza alipoujenga, alipoufanya kuwa ufalme mkubwa, mji huu Babeli aliujenga sawasawa. Ulikuwa pembe zake ine zote zilikuwa mraba, yaani zilikuwa les quatre côtés égaux. Kuuzunguka ulikuwa ni maili 60, environ 15 km de périmètre, yaani kuzunguka mji huo wa Babeli 15 km ya perimetre. Mji huu ulikuwa arrosé, unamwangiliwa maji na mto Frati. Ile fleuve inaitwa Efrat. Kuta zake inasemekana ya kwamba zilikuwa na urefu wa takriban futi 300 au 93 metre de hauteur, yaani urefu wake kutoka chini kwenda juu karibu 100 metre, 93 metre, karibu 93 metre de hauteur, na upana wake takriban futi 87, yaani environ 27 metre d'épaisseur. Uangalie, ni kuta ambayo inakuwa na épaisseur ya 27 metre. Ni nani atakayeivuka? Ni nani atakayeibomoa? Na hizi kuta zilimfanya mfalme awe na kiburi, anapojua ya kwamba hata wafalme wote waje kumzunguka kwa vita, yeye ni kutia tu majeshi yake huko juu, inashipanga kwenye ile 27 metre, ile mita 27, wanakuwa kule juu wakirushiana mishale na mikuki na wale wanaokuwa chini. Tena ujiulize, utawezaje kusukuma mshale wende kwa takriban mita 93, environ 90 metre, uko nasukuma mshale juu. Mbone yule anayekuwa juu yeye atakusukumia haraka na inakushukia kwa kichwa. Ilimletea kiburi. Alitengeneza bustani ambazo zilininginia angani, bustani za dhahabu zilizokuwa zikilindwa na watumwa, ambao bustani hizo zinakuwa ni moja ya fahari, moja ya maajabu saba za ulimwengu. In de cette merveille du monde, jardin yenye inaninginia, jardin iko suspendu. Hii yote ilionyesha ufahari wa Babeli. Mji wote uling'aa kama dhahabu, ulipakwa rangi ya dhahabu. Na ndiyo maana wakati ambapo Danieli anasema ya kwamba wewe u kichwa kile cha dhahabu, Mungu hakubahatisha kwa kumfananisha yeye kuwa ni kichwa cha dhahabu. Kweli ufalme wa Babeli, milango yake, nyumba nyingi zilipakwa, yaani mji huo wa Babeli aliupaka na dhahabu kiasi kwamba ulikuwa unang'aa wakati wa jua, unaona kabisa mji wote ni kama vilauri vya dhahabu. Palikuwa na majumba mawili makubwa mno Yaliyojengwa moja ngambo ya bahari ya mto Frati na ingine ngambo ya mto Frati, na chini ya huo mto palikuwa panapita njia inayopita chini ya maji tunaita tinele, ili kuwaruhusu watu ambao wanakuwa upande huu wanaweza kuwasiliana na watu wanaokuwa upande ule kwa kutembeleana. Maajabu haya yote yalimletea mfalme wa Babeli kiburi na ufalme wake nao ukajaa kiburi kiasi cha kutimiza kauli ambayo Mungu aliisema kwa kinywa cha nabii Isaya 47 mstari wake ni wa 6 hadi 9. Ngoja tuisome. Isaya 47 mstari wa 6 hadi 9 inasema, nalikuwa nimekasirika na watu wangu, naliutia unajisi urithi wangu, nikawatia mkononi mwako. Wewe hukuwatendea rehema, uliwatia wazee nira yako, nayo nzito sana. Ukasema, mimi nitakuwa bibi milele. Hata hukuyatia hayo moyoni mwako, wala hukukumbuka mwisho wa mambo ya hayo. Sasa basi, sikia haya, wewe upendaye anasa, ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja: kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu, uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno. Jambo hili Isaya alikuwa amelitabiri, na kweli Babeli alifikia hatua ya kujifikiria kwamba hawezi kuwa na mwisho. Lakini kweli kichwa kile cha dhahabu kiliwakilisha ufalme wa Babeli uliotawala tangu mwaka wa 626 na kuwa ufalme wa dunia nzima yote tangu 606 hadi 539 kabla ya kuzaliwa Kristo. Hii ilionyesha wazi ya kwamba ufalme wa Babeli tayari utakuwa una mwisho. Na sasa baadaye Danieli akaendelea kwa mstari wa 39. 39, Danieli sura ya 2 inasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Tuishie kwanza hapo kwa mstari wa 33. Nebukadneza alitamani sana kujua hatima ya ufalme wake, na akafahamu ya kuwa ataanguka, ufalme wake huo utaanguka na ufalme mwingine utachukua mahali pake. Sasa Nebukadneza alitawala anapotaka kujua ni ufalme upi, lakini pale Danieli akamtajia vizuri kwamba ufalme ambao utakaoinuka baada yake utakuwa mdogo kuliko ufalme wake, kumaanisha kwamba ufalme utakaomwangusha utakuwa ni ufalme mdogo. Lakini usisahau ya kwamba mfalme Nebukadneza alitawala miaka 43, 43 ans au pouvoir. Alirithiwa na wafalme watano waliokuwa dhaifu, na yule watano ndiye yule Belshaza aliyekuwa akitawala wakati wa Medi na Wapersi walipoingia mjini na kumpindua. Hiyo tutaivumbua katika sura ya 5. Nabii Isaya alikuwa ametabiri kuangushwa kwa enzi ya Babeli na utawala wa Wamedi na Waajemi katika kitabu cha Isaya sura ya 13 mstari wa 17 hadi 19. Kumbe Wamedi na Wajemi au Wamedi na Wapersi, l'Empire Medo-Perse, huo ndio ufalme ambao ulisemekana ya kwamba utakuwa ni mfalme mdogo kuliko ufalme wa Babeli, lakini utakaomwangusha. Kama vile tuliona ya kwamba fedha inakuwa na thamani kidogo kuliko dhahabu. Fedha ina thamani kidogo kuliko dhahabu. Na ndiyo vile Wamedi na Wapersi walikuwa na nguvu kidogo kuliko Wamedi, kuliko wa Babeli. Lakini utashangaa namna gani waliwapindua. Isaya 13 mstari wa 17 hadi 19, Mungu alikuwa amekwisha kutabiri kupitia kinywa cha mtumishi wake eti, tazama nitawaamsha Wamedi juu yao ambao hawaoni fedha kuwa kitu, wala hawafurahii dhahabu, na nyuta zao zitawaangusha vijana, wala hawatahurumia mazao ya tumbo, jicho lao halitawahurumia watoto. Na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangusha. Unaona?
Hii ilitabiriwa wazi ya kwamba Wamedi na Wapersi ndio watakaogomboa ufalme wa Babeli, na ni kweli. Wamedi na Wapersi walianza kutawala mwaka wa 539 539 mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo, 331 avant Jésus-Christ. Ni ufalme ambao ulikuja kutawala kwa kutimiza kauli za unabii ambao ulitabiriwa na nabii Isaya. Hata mtu ambaye alikuja kuwaongoza, jemadari ambaye alikuwa anaongoza vita, alitabiriwa na Mungu ya kwamba atakuwa ni nani. Angalia kitabu cha wa Isaya sura ya 44 mstari wa 28. Isaya 44 mstari wa 28 nasema, nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atakayetenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Mungu aliita Koreshi kwamba ni mchungaji wake, wakati ambapo ni mfalme mpagani, lakini kwa sababu atafanya yale ambao Mungu alikusudia, alimuita mchungaji wake. Na hata kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza hadi 3 anaonyesha wazi ya kwamba Koreshi anamuita masihi wake. Nina nukuu inasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hapa Mungu alitoa unabii juu ya Koreshi, mfalme Kuro, ambaye ataingia kwa njia ya pekee katika mji wa Babeli. Kama vile tulivyoona ya kwamba mji ulizungukwa na makuta marefu, ukuta mrefu sana kiasi cha kukaribia mita 93, tena unene upana wake wa mita takriban 27. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kupenya zile kuta. Na wakati huo, kwa sababu kulikuwa kumekwisha pita watawala wane tangu Nebukadneza, huyu mtawala aliyekuwa hapa ambaye ni Belshaza, tutaona kwa sura ya 5 namna gani alijivuna na kutojua kama kunaweza tokea utawala mwingine wa kuja kumgomboa. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu alitenda maajabu, na maajabu aliyoyatenda ni kwamba Koreshi alitumia akili tofauti ile ambao watu walikuwa wafikirie. Usisahau ya kwamba tulikuwa tumejifunza ya kwamba Wamedi na Wapersi walipoingia, waliingia kwenye muji, lakini muji ulikuwa milango yake inafungwa, tena milango ya shaba migumu sana, kuta zake haziwezi kupenyeka. Lakini Mungu alipatia Kuro akili, na ile akili ilikuwa gani? Mungu alimtumia kwa sababu kuta zilikuwa ndefu sana, hawangeweza kuona mwisho wa mto kwenye mto inapita. Mto ulikuwa unapita chini ya mji wa Babeli, na kule kupita chini ya mji wa Babeli unatokea upande mwingine. Kuro yeye alikamata sasa hayo maji ya mto akaidevie, akaipitisha upande mwingine, mahali ambapo palikuwa panapita mto pakakauka, mto ukapita upande mwingine pembeni pembeni ya kuta na kwenda kutokea katika eneo lingine kwenye linakuwa na kawaida ya kutokea na inaenda. Watu wanaokuwa mjini hawakuwa na habari, kwa sababu walikuwa wanaona mto unapokuja na waliona mto unapotoka, bila kujua kama kweli unapita pembeni pembeni ya ukuta, haupite tena katikati ya ukuta chini ya mji. Sasa Kuro na majeshi yake wakaingia sasa pale ambapo mto ulikuwa umekauka, wakachomokea chini ya mji, wakatokea chini ya mji. Na kama vile tulisoma ya kwamba kulikuwa tinele, kulikuwa ile njia ya kupita chini ya maji ambayo ilikuwa inaunganisha zile ngambo mbili, ikulu ya mfalme, majumba yake makubwa makubwa yenye thamani mawili. Walishangaa tu wanatokea kwayo, kumbe kwa sababu maji yamekauka. Wakabomoa ile Tinele na kuingia ndani na kuwakuta, na ufalme wa Babeli ukaanguka mwaka wa 539. Lakini Wamedi na Wapersi nao, kama vile Danieli anavyotuambia kwamba ufalme mwingine watatu utatokea ambao utakuwa ni wa shaba. Huu ufalme wa shaba ulikuwa ni utawala uliokuja kutawala dunia nzima, ni ufalme wa Wayunani ulioanza mwaka wa 331 hadi mwaka wa 168 kabla ya Kristo. Ufalme uliokuwa unaongozwa na Alexander Mkubwa. Ninajua ya kwamba mafalme hizi zote, mambo haya yote tutayatambua vizuri sana kwa urefu, hatua kwa hatua, moja kwa moja, ufalme baada ya mwingine, wakati tutafika kwenye Danieli sura ya 7. Hapa tunakuwa kwenye Danieli sura ya 2. Msikilizaji, usipotee njiani, tunakuwa kwenye safari kwenye Danieli sura ya 2. Tutakapofika kwenye Danieli sura ya 7 ndipo utatambua haya yote kwa upana zaidi na utaweza kujua nini ambacho kilitokea. Ilifikia wakati ambapo Wamedi na Wapersi baada ya kuondoka wakagombolewa na ufalme wa Uyunani ambao ndio uliwakilishwa na ufalme wa shaba ukiongozwa na mfalme Alexander Mkubwa. Na hatutakawia hapo ili ujue ya kwamba baada ya hao kukatokea ufalme wa nne ambao tunausoma katika kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wake ni wa 40. Nayo inasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu vyote, ndivyo utakavyovunja-vunja na kuseta. Ufalme wa nne ambao Danieli anamwambia mfalme utakaotokea ulikuwa ni ufalme wa Warumi ambao ulianza kutawala. Ndio maana unawakilishwa na miguu, kwa sababu miguu ndio kiungo kirefu kwenye mwili wa mwanadamu, na ilionekana wazi ya kwamba ufalme huu unawakilishwa na miguu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa ni ufalme mrefu kuliko falme zingine zote zilizopata kutawala. Kwanza ulianzia mwaka wa 168 kabla ya Kristo, ulifikia mwisho mwaka wa 476 baada ya Kristo. 166, 168 avant Jésus-Christ mpaka 476 après Jésus-Christ. Unaona ya kwamba ulikuwa ni ufalme uliotawala muda mrefu sana, na hii ndiyo maana Mungu kawakilisha ufalme huo na nini? Aliwakilisha na miguu, urefu ule wa miguu. Tena miguu ya namna gani? Miguu ya chuma. Na kweli Wamedi na Wapersi walipokuja walikuwa wanavaa manguo za fedha. Wayunani walipokuja walikuwa wanavaa manguo ya shaba na mikuki yao ilikuwa ni ya shaba, ngao zao za shaba. Na hata Warumi nao waliowakilishwa na chuma walipokuja wakiongozwa na Kaisari walikuwa wanavaa nguo za chuma, mikuki yao ya chuma, ngao zao za chuma, mishale yao ya chuma. Na hii ikatimiza unabii aliyoutoa Danieli kwa mfalme. Hapo hatutakawia zaidi kwa sababu nimewaahidi ya kwamba Danieli sura ya 7 hapo ndipo tutakuwa na upana kabisa wa kuweza kujua hizi falme, kwa sababu Mungu alionyesha hii ndoto mara pili katika njia tofauti. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwa mfalme Nebukadneza ili aweze kupata matafsiri kutoka kwa Danieli. Lakini kwa mara ya pili ilikuwa ni Danieli mwenyewe ndiye aliyeiona, na ndiyo hiyo tutakayoiona katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Msikilizaji, Mungu akusaidie usikose. Tusome mstari wa 40 hadi wa 45. 40 mpaka 45 inasema. Oh, tafadhali tuanzie 41 hadi 45. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo ya mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, na kama vile vidole vyake na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umegawanyika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, ya kuwa lilivunjavunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye juu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Jambo hili ambalo nimelisoma kwa urefu linaonyesha mambo mengine ambayo yatatokea baada ya ufalme wa nne. Ufalme wa nne utafikia wakati ambapo utagawanyika. Kama vile uliona miguu inakuwa mirefu tangu kiuno kushuka hadi nyao za miguu. Kufika kwenye nyao za miguu vinakuwa vidole 10. Vile vile utawala wa Kirumi utafikia wakati ambapo utagawanyika, na kugawanyika kwake itagawanyika inakuwa falme 10. Wale ambao walipata neema ya kuingia shuleni walisoma falme hizi 10 ziliitwa le peuple barbare. Roma katika kuanguka kwake, la chute de l'empire romain, ilitokana na falme na mataifa za kishenzi ambazo ziligombana na ziliinuka ili kugombanisha ufalme wa Kirumi. Kukatokea walioitwa wa Anglo-Saxon, wengine wakaitwa wa Franc, wengine waliitwa wa Alama, wengine waliitwa wa Lombard, wengine waliitwa wa Visigoth, wengine wakatokea ni wa Burgund, wengine wakatokea wa Sueve, wengine wakatokea wa Ostrogoth, wengine wakatokea wa Vandal, wengine wakaja wa Herul. Hiyo vipande vyote 10 vikajiinua kinyume cha ufalme wa Kirumi, huku wakati ambapo Roma ya kishenzi tayari inaanza kuanguka, Roma ya Makaisari. Na hii ikawa ndio mwisho wa ufalme huu wa nne ambao haukuangushwa na silaha, eti ufalme mwingine unakuja ili utawale dunia nzima. Haikuangushwa na vita vya kusema eti mimi nimegombolewa na fulani, lakini yeye mwenyewe makabila ambazo zilikuwa zinaunda ule ufalme wa Roma ndizo ziligawanyika, na kule kugawanyika kila moja zikabaki, kila wamoja wakabaki upande wao wakijiongoza. Lakini baadaye kuna wale ambao walikuwa wenye kuwa na hali ya matope, yaani wadhaifu kama matope, na wengine walikuwa na nguvu kama chuma. Wale waliokuwa wadhaifu kama matope mpaka leo hawasikiki tena ulimwenguni. Walikuwa ni Waostrogote, wengine ni Wavandale na wengine ni Waheruli. Mpaka leo Waheruli hawezi kuwasikia, Waostrogote huwezi kuwasikia, Wavandali hawezi kuwasikia, kwa sababu walifutika kabisa kuisha mpaka mwisho. Lakini wale walionekana kuwa walikuwa na nguvu, wale wa Anglo-Saxon wamekuwa na nchi yao mpaka leo ambayo inaitwa Angleterre au Uingereza. Na wengine wale waliokuwa wanaitwa wa Franc waliokuwa na nguvu mpaka leo wanakuwa na nchi yao inayoitwa France au Ufaransa. Na wengine wale waliokuwa na nguvu nao waliendelea kusimama imara, waliokuwa wanaitwa wa Alama, wale wanakuwa na nchi yao inayoitwa Alemanya au Ujerumani. Na Walombardi ambao walikuwa na nguvu nao walisimama imara, wanakuwa na nchi yao leo inayoitwa Itali au Italiana. Na baadaye kuna wengine watano ambao walikuwa ni Wavisigoti waliokuwa na nguvu nao mpaka leo wanakuwa na nchi yao inayoitwa Hispania au Hispania. Na wengine ambao walikuwa wanaitwa wa Burgonde leo wamekuwa na nchi yao ambayo inaitwa Swisse au Uswisi. Na hizo ndio maana unasikia leo Swisse wale wote ambao tunawataja, nilikuwa nimemwacha mmoja ambao walikuwa wanaitwa Wasueve, sasa leo wanakuwa na nchi yao inaitwa Portugal. Hizo ndizo zilitengeneza umoja wa Ulaya.
Ule Portugal wanaitwa Ureno. Hii ndio walitengeneza umoja wa Ulaya na ikapatia Ulaya kuwa na nguvu mpaka leo. Ndiyo mashujaa, ndizo nchi zenye nguvu ambazo zinaunda Ulaya ya sasa. Na hizo ndiyo vile nyao za miguu ambayo vidole vyake viko 10, zimoja zinapokuwa nusu udongo na zingine nusu chuma. Kuna mambo ambayo Danieli amejizungumzia hapa kwa mfalme akimwambia eti kama vile ulivyowaona ya kwamba wanataka kujichanganya, lakini wamoja wanakuwa wanafanana udongo na wengine wanafanana chuma. Tena ni udongo wa nini? Wa matope. Kama vile chuma hakiwezi kushikamana na udongo wa matope. Ina hali mbili, ina matafsiri yake mbili. Jambo la kwanza, wataweza kujichanganya kwa kuchanga nchi zao, kwa kufanya umoja ya kisiasa, haitawezekana. Jambo la pili, watajaribu kufanya tena ile Ulaya yote iwe ufalme mmoja, haitawezekana. Na jambo la kushangaza ni kwamba watu walijaribu kufanya hiyo. Mmoja ambaye anaitwa Charlemagne. Huyu Charlemagne alifikia hatua ambapo siku ya Noeli ya mwaka wa 800 baada ya Kristo akatawazwa kuwa mfalme wa Rumi na Papa. Yaani Papa wa Rumi akamtawaza kuwa mfalme, na akajaribu kuunganisha Ulaya. Kwa sababu hiyo, yeye mwenyewe alishindwa mbele ya jeshi la Kiislamu lililokuwa likiingia Hispania, akashindana nao takriban miaka 50, senkanta iko napigana nao, lakini akafa bila mafanikio, kwa sababu Mungu alikuwa alishasema hawatashikamana. Mwingine aliyetokea anajaribu naye kuunganisha Rumi na hatimaye Ulaya mzima alikuwa anaitwa Charles Quint, lakini alishindwa katika kuunganisha Ulaya. Watatu alitokea anaitwa Louis XIV, naye alishindwa katika kuunganisha Ulaya. Alijaribu njia zake zote ikashindikana. Mmoja mashuhuri akatokea ambaye alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte, naye akasema ni yeye, na akajua na alijua ya kwamba anachokifanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na mpaka akajaribu kuunganisha Ulaya yote, akafaulu kushinda Ulaya yote na kuiunganisha, isipokuwa Uingereza tu ndio ilimshinda. Alitamani kwamba Ulaya yote iwe na kiongozi mmoja, iwe na pesa moja, iwe na sheria moja, iwe na serikali moja. Alijitahidi miaka 16, lakini wakati aliposhindwa katika vita ya Waterloo, baadaye alipokuwa kwenye kitanda chake karibu na kufa, akasema, Mungu mweza yote amenizidi uwezo. Mungu mweza yote amenizidi uwezo. Yaani nimeshindwa mbele za Mungu. Alijua mwenyewe ya kwamba iko nafanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na alipoona ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kupinganisha mpango wa Mungu, anaweza kupiganisha mpango wa Mungu, Napoleon alishindwa katika vita ya Waterloo. Lakini watano alijaribu naye, anaitwa Guillaume II, mfalme wa Ujerumani. Alijaribu kuunganisha Ujerumani na hatimaye Ulaya nzima, lakini ilishindikana kwa sababu Mungu alikuwa amesema hawatashikamana. Mwingine alitokea anaitwa Adolf Hitler, naye ni wa Ujerumani, naye alishindwa. Mwingine alijitahidi anaitwa Charles de Gaulle wa Ufaransa, naye hatimaye akashindwa. Hawa wote walishindwa. Lakini kumbuka ya kwamba kuna msemo mwingine ambao Danieli aliusema eti watajichanganya nafsi yao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana. Kwa sababu waliona ya kwamba ili wasiweze kupigana, wasiweze kuuana, wasiweze kukorogana, waoeane basi. Ninakumbuka malkia wa Uingereza ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth, ikiwa sijadanganyika, alijaribu kuunganisha Kuowesha mabinti zake kwa wafalme wengi wa Ulaya, ili hatimaye wote wawe wakwe zake na kisha wasiwe na vita nao. Lakini bahati mbaya, mwaka wa 1914 kukatokea vita vya kwanza vya ulimwengu, kwa sababu Mungu alikuwa tayari amesema hawatashikamana. Sasa Danieli anasema kwa wakati wa wafalme hao, wakati ambapo wafalme hao watakuwa wakitawala, yaani hawa wafalme wanaozungumziwa hapa ni wale ambao Danieli anasema ndio watakaofanya kwamba Rumi igawanyike. Ni kusema hawa wa peple barbar, hizi falme zenye nguvu za Ulaya, yaani umoja wa Ulaya utakapokuwa ungali ukitawala. Ngoja nirudie mstari wa 4, wa 45 na 44 tafadhali. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, na watu, wala watu wake hawataachiwa enzi yake, bali utavunja hizi falme zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Mungu anapozungumzia jambo hili, ufalme utatokea na ule ufalme hautapatiaka mwingine ufalme nafasi yake. Ni ufalme ambao utadumu milele. Mstari wa 45, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunjavunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni ya thabiti. Kabla hatujaingia kwenye huu ufalme wa jiwe, tupate kuona ni nini maana yake. Sikiliza uangalie matokeo, nini iliyokuwa hali ya mfalme Nebukadreza aliposikia maneno haya. Angalia Danieli sura ya 2 mstari wa 46 hadi 49, 46 hadi 49 inasema hivi: Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli. Mweke jambo hili akilini. Hapo ndipo patatokea chuki ya Danieli kutoka kwa ndugu zake, kutoka kwa watu wengine wa huu ufalme. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka na Meshaki na Abednego nao juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Hapo ndipo mwisho wa Danieli sura ya pili ambao tunakuwa tukiandamana nayo. Unaona ya kwamba Danieli baada ya kupewa zawadi na mfalme, kupewa tunu ya kifalme, akuwe anakuwa premier ministre, naye akasema hivi, unanipa hii nafasi, ninakusihi ukumbuke ndugu zangu akina Anania, Mishaeli na Azaria, nao waweze kupata kitu hapa katika huu ufalme. Naye kwa sababu ya ombi lake wakawafanya nao kuwa maliwali, nao wakakuwa maguverner katika majimbo fulani fulani. Wakati huo pei zile zetu tunaona leo ndio zilikuwa ma province, kwa sababu dunia yote ndio ilikuwa kama pei, dunia yote ndio ilikuwa kama nchi. Na kisha nchi za leo, hata kama mipaka haikuwa ile ile, nchi za leo ndio zilikuwa kama vile majimbo sasa ya wakati huo. Shadraki, Meshaki na Abednego nao wakapata nao nafasi ya kuongoza majimbo kwa kauli ya nani? Ya Danieli, baada ya kupata tunu kwa mfalme. Wafalme hawa ambao ni hizi falme hizi zilizogawanyika kutoka kwa Rumi mwaka wa 476 zikafanya kwamba Rumi ya kipagani iliyokuwa inaongozwa na makaisari ipate kufikia mwisho.
Na kisha ufalme wale wafalme wakaanza kujitawala wao kwa wao, kama vile tunavyoona wao peke yao, kama vile tunavyoona ya kwamba kila watu walikuwa na nchi yao. Na baadaye wale hawataondolewa madarakani. Jambo hili ulizingatie mpaka wakati Mungu atakaposimamisha ufalme wake. Yaani wafalme hawa wa Ulaya hawataondolewa mamlaka yao milele mpaka pale Mungu atakapoleta tu ule ufalme wake kuja kutawala dunia. Na sharti tuangalie ule ufalme wake ni ufalme upi, kwa sababu tusipoujua tutashangaa, tunashindwa kujiweka tayari kwenda kutawala katika ufalme ambao hautakuwa na mwisho. Mfalme kwanza Nebukadneza anamtukuza Mungu wa Danieli na kutambua ya kwamba ni yeye peke yake aweze kufunua siri, mpaka akamsujudia Danieli. Mfalme huyo anamsujudia Danieli, anamsujudia mtumwa, anamsujudia mtumwa wake aliyedharauliwa. Lakini unajua, ndiyo maana Biblia inatuambia wazi, kama unataka heshima umutumikie Mungu. Watu wengi wanapigana, wanaenda huko na huko kwa kutafuta heshima, hawajui chemchemi ya heshima ni nini. Lakini nikwambie, hakuna mtu ambaye anastahili kupata heshima kama mtu ambaye anamtumikia Mungu. Mungu yuko wazi ya kwamba kila atakaye mtumikia yeye atamuheshimu. Na ikiwa unataka kuheshimiwa na Mungu kabisa, umtumikie yeye. Jambo hili ni la maana sana la kuzingatia, na ndiyo maana Danieli alijikuta Mungu anamheshimisha mbele ya watu. Yeye ambaye alikuwa kama mtumwa na watu wote walimdharau, lakini kwa sababu alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu akamuinulia heshima mpaka mfalme akampigia magoti. Haiko magoti, si magoti peke yake, bali kufanya nini? Kusujudia. Na ile kusujudia ni kwamba anajiweka chini kabisa ya Danieli. Na Mungu amemwonyesha Danieli ufalme ambao hautadumu miaka ya kuhesabiwa, bali utadumu milele. Ufalme huu ni ufalme gani? Baada ya kushindwa hawa wafalme wote wa dunia hawataweza kuungana. Ufalme utatokea ambao tunaupata katika kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa 17 hadi 18. Luka sura ya 20 au sura ya 20 mstari wa 17 na wa 18 inasema hivi. 17 na 18 ya kitabu cha Luka sura yake ni ya 20. Akawakazia macho akasema, maana yake ni nini basi neno hili lililoandikwa, jiwe walilolikataa waasi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Kila mtu aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa. Mnakumbuka ya kwamba Danieli anasema jiwe litakuja bila kutumwa na mtu. Jiwe litakuja litajitupa lenyewe bila kutupwa na mtu. Huo ni ujio wa jiwe, ujio wa ufalme ambao hautaletwa na binadamu, hautakuja kutawala kwa maslahi ya binadamu, bali ni kwa maslahi ya mtawala mwenyewe. Na tena jambo la kushangaza ni kwamba ni jiwe. Wewe wakikuuliza kati ya jiwe na chuma ni kipi kinachoweza kuvunja kingine, si utasema ni chuma ndio inavunja jiwe. Hata mtauliza wale wanaovunja mawe watakwambia wanatumia nyundo, na nyundo ni chuma. Lakini utashangaa sasa jiwe limevunja chuma, limevunja shaba, limevunja fedha, limevunja dhahabu. Jiwe hili linasemekana katika maandiko ya kwamba mwenye litaangukia linamvunja tikitiki, na atakayeliangukia anavunjika vunjika. Isaya 28 mstari wa 16, tunataka kuangalia lile jiwe ni nini. Isaya 28 mstari wa 16 inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Yeye aaminie hatafanya haraka. Isaya hayamalizia, anaendelea kusema. Au tafadhali neno hili la Isaya linapomaliza kusema, tunaangalia masemi sasa ya Petro mwenyewe, naye akitujulisha jambo hili, kwa sababu tutasoma aya nyingi ili upate kujua kama ufalme huu wa jiwe ni nani. Petro wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Petro wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa 3 na wa 4 inasema, ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mumwendee yeye, jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ukiunganisha na mstari wa 7 utatambua jambo hilo ya kwamba basi heshima ni hii. Heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Endelea kufuata tu, kwa sababu tuko tunajifunza lile jiwe ni nini. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 6 mstari wa 9 hadi 11, nayo inasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msifadhaike, msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Inaonekana wazi ya kwamba kuna baadhi ambao hawataingia katika huu ufalme tunaousubiri, ufalme ambao utakuja kuangusha falme zote za Ulaya, ufalme ambao utakuja kupiga Ukraine, unapiga na Rusia yenye iko naonea Ukraine, ufalme ambao utakuja kupiga Ufransa, utakuja kupiga Angleterre, utakuja kupiga Alemanya, utakuja kupiga Swisse, utakuja kupiga Itali. Kila nchi inayojisikia ya kwamba ina utawala leo, hata Marekani, hakuna wanadamu watakaoweza zile nchi. Ni mpaka ufalme huu wa Mungu ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni, ndiye jiwe ambalo limeonekana na Danieli ya kwamba linakuja kuvunja falme zote. Lutakapokuja kutawala, hapo ndipo wale wote ambao wanatenda mabaya yale ambao nimemaliza kuyasoma hawataingia katika ufalme huo. Kumbuka ya kwamba Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Mungu alijulikana kama jiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 32 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4 nasema, yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Yeye mwamba. Yesu Mungu ndiye mwamba. Biblia inasema vile wazi. Angalia Zaburi ya 118 mstari wa 22, 22 inasema, 118 Zaburi aya yake ni ya 22. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sura ya 18:31. Zaburi ile ile 18:31 inasema, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Aha. Sasa ikiwa Mungu wetu ndiye mwamba, Mungu wetu ndiye Bwana, Mungu wetu ndiye jiwe, sasa inaomba uelewe ya kwamba atakayekuja kutawala katika ufalme huu wa Mungu, ufalme huu ambao tunausubiri, ufalme huu ambao hakuna yeyote atakayeuingia kama ni mnyonge, kama anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ufalme ambao utadumu milele utakuja, na ni nani atakayekuwa amesimama? Kwa sababu yule ambaye atakuja kutawala inaomba tujue. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 27 au 27, inasema, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. 23. Tena Baba hamhukumu mutu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Kumbe tusifikiri ya kwamba atakayekuja kutawala dunia hii yote ni Baba. Amekwisha kumpatia mwana hukumu yote. Ndiyo maana Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kumbe ufalme ambao utakaokuja kutawala ni ufalme wa Yesu. Ufalme wa Yesu. Angalia Mathayo sura yake ni ya 26 29. Mathayo sura ya 26 mstari wa 29, nayo inasema yafuatayo: lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mizabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Unaona? Na kweli alionyesha wazi ya kwamba ule ufalme wa baba yake yeye ndiye amepewa sasa mamlaka ya ufalme huo, na inaonekana wazi ya kwamba alisema atakuja. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6 na wa 7 inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Hakuna mtu anayejua kama ufalme huo utaanza wakati gani. Yesu alisema mamlaka ya Baba ndiyo inajua siri hiyo, lakini aliwaambia mfano katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 25 mstari wa 34, 31 hadi 34, anawaonyesha wazi ya kwamba mfalme atakapokuja katika utawala wake atakusanya watu. Kitabu cha Isaya cha Mathayo 20 na ngapi? 25, 31, 31 hadi 34 inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake. Angalia sasa, hapa ndipo sasa mambo yameenea wazi. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu chake, kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Na kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Unaona ya kwamba Yesu mwenyewe anasema, anakuwa wazi sasa kutuonyesha wazi ya kwamba ufalme huu ambao tunaousubiri, ufalme huu ambao utakuja ni ufalme wa Yesu Kristo. Na anasema mwenyewe ya kwamba atabagua watu wake kama vile mtu anavyobagua kondoo na mbuzi. Atakuja na watakatifu wote pamoja naye kutoka mbinguni. Huo wakati ndipo atakapotawala na ufalme wake utaanza. Na wakati Yesu alipotundikwa msalabani, kuna mhalifu mmoja ambaye alikuwa anajua siri hii, na akamwambia Yesu maneno ambayo ilikuwa ni ombi, na Yesu akamjibu kwa neno la ahadi, akamwahidi neno la kutia moyo. Kitabu cha Luka sura ya 23, Luka chapitre 23. Tuangalie Luka sura yake ni ya 23, chapitre 23, mstari wake ni wa 42 inasema hivi hadi 43. Lakini mimi nitapenda tu nisome ombi la huyu mhalifu. Mstari wa 42 inasema, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Basi na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, wewe ambaye tumeanza na wewe safari hii ya matumaini, tumeona namna gani Danieli amemueleza mfalme namna gani enzi zitakapofuatana, namna gani enzi zitakavyofuatana, ambamo mtakuwa pia ufalme utakaodumu milele, ambao hakuna mwanadamu atakayeachiwa enzi yake, ufalme ambao ni wa Mungu mwenyewe ndiye atakayeusimamisha, ufalme ambao utadumu milele, wote ambao ni wenye haki ndio watakaoingia ndani. Ufalme huo kabla haujatokea, hakuna mwanadamu atakayeangusha umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya umetabiriwa ya kwamba ndio utakaokuwa utawala utakaodumu ukiongoza dunia nzima, lakini hawawezi kushikamana, hawawezi kupatana.
Kila mtu atakuwa kivyake. Lakini Yesu atakapokuja, huyo ndiye atakayeleta ufalme ambao utaangusha zile falme zote na kusahaulisha vyote vilivyokuwepo tangu Nebukadneza, tangu ufalme wa Babeli. Lakini tunatakiwa sote kujiandaa ili tusikosekane katika ufalme huu wa milele ambao Yesu atakaouleta. Ikiwa na wewe hili ombi la huyu mwizi msalabani ni ombi lako kwamba Yesu atakapokuja asikuache katika ufalme wake, unaweza kuinamisha kichwa chako mahali ulipo tupate kuomba Mungu. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetuonyesha ya kwamba falme zote zitapita, lakini ufalme wako ndio utakaodumu milele. Kupitia ndoto hii ya mfalme Nebukadneza, nasi tumevumbua ukweli ya kwamba tunaishi katika kipindi ambacho ni cha mpito, lakini tunasubiri ufalme ambao hautadumu kwa njia za kuhesabika, bali utadumu milele na milele. Tunakushukuru kwa sababu utatufanya kuwa raia wa ufalme huo tukikufungulia njia. Kwa hiyo tunaomba nguvu zitokazo kwa Roho wako ili kila mmoja wetu akufungulie njia na uingie moyoni mwake. Kila mmoja, mimi na msikilizaji, turiti ufalme huu ambao utadumu milele. Ndilo ombi letu kwa jina la Kristo Bwana wetu, amina. Msikilizaji mpenzi, tumemaliza somo la Danieli sura ya 2 na tayari tunasubiri Mungu atuwezeshe tena kukutana pamoja nawe katika safari hii ya matumaini katika sura ya 3 ya Danieli. Na hapo tutakutana na ukweli mwingine ambao Mungu atatufunulia. Ulikuwa pamoja na mtumishi wako Msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Endelea kusikiliza redio yako hii ambayo inakuletea matumaini hadi pale tutakapofikia mwisho wa safari yetu. Basi baraka za Bwana ziandamane na wewe.